It will be beauty, beauty, a beautiful day. Ni kesho tu hapo Yanga wakiwa katika kilele cha wiki ya wananchi. Naitwa Latan Abdulaziz. Miongoni mwa performance kali zitakazotolewa ni za maana kweli kweli kutoka kwa Sir Jay. Ndo huyo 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 Aziz Ki Mbukinabe, si ndo huyo huyo atakayekuwa anaperform kesho. Mimi nadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Tunadhaminiwa pia na Johnson Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, mbao, rangi, nondo, mabati na vitu kadha kadha. Wanapatikana pale Buguruni Chama. Huyu hapa Sir Jay, kwema?
Kwema kabisa.
Baba, hebu nikumbushe ile verse ya Aziz Ki.
Ile nasema oya Ambundo anadundika kama bitozi.
Kama Bitozi, ndo huyo huyo.
Aziz Ki Mbukinabe mchizi boti.
Kinabe. Ah, wewe hatari sana.
Yes.
Niambie, nimekuona ukifanya rehearsal katika uwanja wa Benjamin Mkapa na unakwenda kuperform kwenye tamasha ambalo wasanii wengi wana ndoto kuperform. Nafasi hiyo umeipata wewe Sir Jay. Niambie, unajisikiaje, umejipangaje?
Najisikia furaha na nimejipanga kikamilifu kabisa kwenda kuua. Mauaji lazima yaendelee kwa sababu kesho ndo kilele cha wiki ya mwananchi na wananchi tunahitaji kufurahi muda wote. Kwa hiyo nipo na nitakiwasha kweli kweli. Yes.
Yanga kwa kiasi gani imebadilisha maisha yako ya muziki?
Kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwa muda mfupi huu sikutegemea kama nitakuwa hapa nilipo kwa hatua nazozipiga sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nimetumia fursa na wao wamesaidia kunipa backup ya kutosha ili mradi nami nipige hatua zaidi.
Yanga amefanya vizuri mara nyingi sana na zimeimbwa nyimbo nyingi sana za Yanga. Imekuwaje nyimbo yako wewe ndo huyo huyo imetrendi?
Sometimes ni Mungu mwenyewe anaamua kuweka baraka zake, alafu muda mwingine ni jinsi mtu unavyojua kucheza na timing. Unajua ngoma nyingi za Yanga zimechelewa kwanza kutoka. Zimetoka wakati timu ishachukua ubingwa tayari. Lakini ndo huyo huyo ilitoka kabla bado. Kwa hiyo watu wakawa wanaondoka nayo kwenye zile mechi za mwisho, wanaondoka nayo na aina ya ubunifu nilotumia, nafikiri ndo kitu kikubwa kilichosababisha.
Niambie, unapoandika nyimbo unaangalia pia na unapotaja jina la mchezaji unaangalia pia sifa yake. Kidogo una knowledge ya uchambuzi wa soka ukiachana tu na kufahamu mpira.
Mimi ni mshabiki. Sijajua kama na nani, sijajua ila sijasomea mambo ya uchambuzi, ila mimi napenda sana mpira na nafuatilia, kwa hiyo najua vitu vingi.
Nataka uniambie kuhusu Joyce Lomalisa, kuhusu hao wachezaji wapya. Ulivyosikia wanasajiliwa, akili ilikuwaje kuwaza kuweka kwenye nyimbo, lakini hata kwa ushabiki performance yao unafikiri itakuwa ya aina gani msimu huu?
Kwa kuwaona wanacheza, kwa sababu sisi waga hatufuatilii ligi zingine sana sana kutokana na labda channel za hapa zioneshi, ila huwa tunaangalia YouTube. Ukisikia, mimi nikisikia mchezaji anakuja huwa namfuatilia kwanza nione ana nini. Nimemuona Gael, nimeona, yes, nimeona kuna clip yake nimeona, ameniridhisha.
Bigirimana.
Joyce pia statistics zake niliona mwaka 2016 nafikiri kama sikosei, 2016 alikuwepo kwenye kikosi bora cha wachezaji wa Afrika. Sio wanaocheza ndani, ni wote kwa ujumla. Na yeye nafikiri alikuwa ni mchezaji pekee kutokea wachezaji wanaocheza ndani ya Afrika kuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani inamchambua mchezaji yeye ni yuko level za aina gani, kwa sababu kutoka 2016 hadi sasa hivi ni miaka 6, na kwa ubora wa ligi yetu na kwa aina ya yeye ile chance aliyoipata kuwepo pale, nafikiri ni mtu ambaye atafanya vizuri, huo ni uhakika. Kambole pia nimeona clip zake, ni mchezaji mzuri. Nafikiri round hii aina usajili tuliofanya ni kwa ajili ya kujazia magap ambayo yalikuwepo. Kwa hiyo hautosumbua sana kwa sababu tulikuwa na timu tayari ambayo imekamilika na imezoeana msimu mzima, hatujaruhusu wachezaji wetu bora waondoke.
Alright, naomba nipate sauti kidogo kwenye kipaza sauti.
Hiko ndo kitu, ndo maana hata kama mchezaji atakuja akiwa hajaweza kuingia kwenye kikosi kwa muda mchache, tutatumia wachezaji wetu ambao walikuwepo, na yeye kidogo kidogo atakuwa anaingia kwenye kikosi.
Hapa uwanjani hivi sasa kuna mechi ambayo inaendelea 7 aside. Tunamkaribisha Coach Pete
Kwa hiyo hakutokuwa na pressure ya aina yoyote.
Tito aweze kuja kuiangalia, alafu kabla ya kuiangalia, wanapocheza vijana anaweza akaelekeza pale akatoa maelekezo kwa sababu
Ambie kuhusu Aziz Ki, tumemtazama akiwa katika michezo tofauti tofauti akicheza na Simba Sports Club. Sasa hivi ndo mnaye nyinyi. Bila shaka kutakuwa na vitu vya Aziz Ki kutoka kwa Sir Jay, hata vivesi kadhaa.
wachezaji
Lazima iwe hivyo kwa sababu tunaanza kuangalia kesho mechi na Vipers, tunakuja tuna ngao ya jamii tarehe 13 na mnyama tutamkata tumkia.
Kwa hiyo karibuni tuweze kuangalia kwa upande huu kwa muda mfupi, alafu pia atakwenda kwa upande mwingine kuangalia vijana wakiweza wadogo kwa ajili ya Kwa hiyo waandishi wa habari, hii ni nafasi ya kupata picha nzuri sana.
Kwa hiyo hapo sasa ndo tutazidi kuona ubora wa wachezaji wetu.
So we welcome you, coach, to watch one of the games.
Kwa hiyo wategemee vitu vyovyote kwa sababu sisi kazi yetu tupo Tunacheza na fursa. Kwa hiyo kikitokea kitu katika Mwananchi unaweza kukuta tarehe 7 narudi na kitu kingine.
Unarudi na verse, unarudi na ngoma.
Yaani hizi ni usumbufu tu, yani usumbufu mwanzo mwisho.
Ndio, niambie kesho bila shaka nchi itakuwa na rangi mbili, kijani na njano na third kit ya nyeusi. Niambie una akili gani, unaamka na akili gani asubuhi kuiendea kesho jioni?
Nafikiri nitajua hapo hapo asubuhi nikiamka, kwa sababu siku yenyewe inajieleza, ni siku kubwa. Kwa hiyo ukipania kufanya kitu kikubwa sana unaweza ukatoka nje ya mchezo. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho niko nacho ni utulivu tu wa kiakili na kimwili. Sitaki kujisumbua sana hadi nika yes.
Kwenye stage moja pamoja na wasanii wakubwa sana kina Madee, pengine labda ulikuwa unawatazama kwenye video wakati ambao unakuwa kina Mario, lakini pia wasanii wakubwa sana. Hii inakupa tafsiri gani kwamba TJ and Sir Jay ni nani?
Mi naona ni hatua kwangu, kwa sababu kuna watu ambao tulikuwa tunawashabikia, tunawasikia na tunafurahia kazi zao, lakini kesho kuwa nao kwenye jukwaa moja inaonesha mabadiliko na hatua kwenye ukuaji wa kimziki kwangu mimi. Kwa hiyo mimi naitumia hiyo kama fursa na sehemu ya kujifunza zaidi na ya kujitengenezea uzoefu. Yes.
Umekuwa karibu na Engineer Hersi, rais wa Yanga. Niambie, anapokuwepo siku hizi kwenye vikao vyake, kwenye matamasha kama haya, kwenye vikao maalum na wewe upo. Kuna nini hapo?
Binafsi kwanza yeye ni mtu ambaye ni shabiki yangu, anapenda anachokifanya, na mara nyingi ambazo tunakuwa tukiongea ni mtu ambaye ananipa moyo na ananiambia unafanya kitu kikubwa sana, mimi napenda kitu chako unachokifanya. Ndio maana unaona sehemu ambazo yeye anakuwepo na mimi nakuwepo, kwa sababu yeye anapenda akiwepo na mimi niwepo, maana yake naweza nikafanya kitu chochote.
Kwa mapokezi ambayo amekupa Yanga, uliyategemea?
Hapana. Hapana, kwa sababu unaona hata ndo huyo huyo hii wanarudia kusema nilivyofanya mimi sikufanya kama nataka nifanye audio official. Mimi nilikuwa nafanya tu kama clip za kishabiki mimi mwenyewe. Ila wao wenyewe ndo wakaja sasa wakanambia hii ni fursa unaweza ukaitumia, mashabiki wakanambia unaweza ukaitumia ukafanya hivi na sisi tutakusupport. Na kweli wamenisupport. Kwa mimi walichoniahidi washanipa. Kwa hiyo ni mimi tu kuendelea kufanya vizuri zaidi.
Tunataka ngoma ya Mpenja TV. Huyo Malikia Mzungu sijui si ndio nani? Tunamweka pale, si ndio?
Sawa, hamna kinachoshindikana.
Au sio?
Yes, kwa sababu Mpenja TV nao ni watu ambao wamekuwa wakinisupport, kwa hiyo hamna kinachoshindikana.
Mimi nikushukuru sana na kuombe uongee na wananchi sasa kuelekea kesho.
Kuelekea kesho, mimi kitu kikubwa nachowaomba mashabiki wa Young Africans waje uwanjani. Nafikiri kesho uwanjani hakutokuwa na shughuli za ukatishaji wa tiketi, ishatangazwa. Kwa hiyo wachukue tiketi zao mapema leo. Kesho tu ni asubuhi kutoka kujiandaa. Wiki ya Mwananchi, kilele cha wiki ya Mwananchi ni mtoko. Kwa hiyo uje kufurahi, kutakuwa na burudani nyingi, kutakuwa na sisi wasanii, mechi mbalimbali na baadaye utambulisho wa wachezaji na game dhidi ya Vipers. Kwa hiyo watu waje tuje kujumuika, tufurahi wiki ya Mwananchi. Beauty beauty.
Beauty beauty kama nilivyoanza kusema na ndivyo navyomaliza. Anaitwa Sir Jay, naitwa Lwatan. Kuna habari nataka nikupe kuhusiana na Robi Sportswear, wauzaji bora kabisa wa viatu vikali. Acha kuvaa mbambamba wewe, nenda kavaa viatu vizuri kutoka kwa Robi Sportswear. Lakini pia ninayo habari njema kutoka kwa Ndambo UPVC ni Glass. Acha kulala kwenye nyumba ambayo ina dirisha la drill, sijui dirisha la mbao, nenda kalale kwenye aluminium, na aluminium nzuri zinapatikana kwa Ndambo UPVC. Hakika pia tunadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza na kusambaza jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. La ziada nitoe wapi? Naitwa Lwatan na Nadha, nyuma kamera ni Gervas John.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.